Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Patrobasi Katambi amezungumza kwa niaba ya serikali kuhusu madai ya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa umma wenye kiwango cha elimu ya darasa la saba walioondolewa kazini na kisha kurudishwa kazini kwa sababu mbalimbali ikiwemo kugushi vyeti. Amesema tayari serikali imeanza kulipa fedha hizo. Mpaka sasa shilingi bilioni 44.5 zimelipwa ambazo ni sawa na asilimia 99.9, na wafanyakazi 56 tu ndio wanaodai, ambapo mchakato wa kuwalipa unaendelea kwa kuhakiki nyaraka zao.
Mmeyaona kwenye wafanyakazi walioondolewa, si ndio? Hivi leo tuongee ule ukweli, wafanyakazi walioondolewa kazini ilikuwa ni makosa kama umeingia kwa kufoji, uongo? Lakini hapa tunasema hata kwenye sera zenu mnasema wafanyakazi walioondolewa kazini kwa kugushi vyeti. Kugushi ni kosa la jinai, sio kosa la jinai? Lakini mama huyu kwa mapenzi ya dhati, kwa sababu ni mama, akasema ni kweli wamekosea watoto hao, lakini 7 mara 70 tuwarudishe kazini. Na fedha zilizolipwa ni shilingi bilioni 44 milioni 552 milioni 502 laki 7 na 76 elfu na 610 na senti 74. Jamani, huruma la kwanza, mtu ambaye alikuwa amefanya kosa umemwonea huruma. La pili, madai yake ya msingi umeyachukua, unaenda kulipa zaidi ya bilioni 44.5 na pengine zikaongezeka. Hiyo ni huruma, sio huruma? Ni mahaba, sio mahaba? Hivi mkimpigia makofi Mwenyezi Mungu hata waona huko mbinguni akawaona.
Mheshimiwa Katambi ameyasema hayo katika kikao cha Baraza Kuu cha Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Nyinyi ni mashahidi, ukiacha rais wa shirikisho ambaye leo ni mwenyekiti wenu, mmekuwa mkishiriki katika vikao vya kikanda na kimataifa katika kuhakikisha haki na stahiki za wafanyakazi zinaenda kulindwa na kufanyiwa kazi katika maeneo ya haki pia, na mmenieleza hapa kwenye maeneo ya risala. Sasa sijataka kueleza na kupamba maeneo mengi. Kwa kweli tunatambua na kuheshimu sana na kuenzi mchango mkubwa wa utumishi wa umma na wafanyakazi wote hapa nchini. Niwaambie Mheshimiwa Rais, katika vikao hata vya baraza la mawaziri ambavyo siwezi kusaja kwa sababu viko chini ya kiapo, lakini kwa jambo jema amekuwa akisema hakuna taifa kama hakuna wafanyakazi. Hakuna mipango yoyote ya kiserikali ya maendeleo tutaifanya kama hatuna nguvu kazi ya taifa iliyo na furaha, yenye inayofanya kazi za staha na kuangaliwa maslahi yake. Tutendeni haki kwa wafanyakazi. Ni kauli ya Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, sio kauli yangu. Na niwaambie ndugu zangu, katika maeneo hayo, kwa kufanya hivyo, mimi binafsi Katambi, kijana wenu ambaye niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, sisiti hata kidogo. Na mmeyaona kwenye Mei Mosi za Dr. Samia Suluhu Hassan, mmeyaona kwenye wafanyakazi walioondolewa, si ndio? Hivi leo tuongee ule ukweli, wafanyakazi walioondolewa kazini ilikuwa ni makosa kama umeingia kwa kufoji, uongo? Lakini hapa tunasema hata kwenye sera zenu mnasema wafanyakazi waliondolewa kazini kwa kugushi vyeti. Kugushi ni kosa la jinai, sio kosa la jinai? Lakini mama huyu kwa mapenzi ya dhati, kwa sababu ni mama, akasema ni kweli wamekosea watoto hao, lakini 7 mara 70 tuwarudishe kazini. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema tuwarudishe kazini. Kimsingi walipaswa kuwa jela, uongo kweli? Lakini akasema mama, tuwarudishe wapi? Kazini. Mapenzi sio mapenzi hayo. Nani aliyopitiliza kwa kweli ni mahaba. Mpigieni makofi Dr. Samia. Wamerudi kazini wafanyakazi hao, na tulikuwa tunajua kabisa kwamba kimsingi walipaswa walipe fedha za serikali kwa sababu waligushi. Ndio utaratibu wa kisheria, si ndio? Na mimi sinasema kama mwanasheria. Lakini la pili, pengine wangeenda jela. Lakini kwa kutambua wana familia, wana watoto, hata kama waligushi lakini walifanya fanya vikazi, walijenga jenga taifa, si ndio? Walishiriki katika kufanya kazi. Wasipoteze kila kitu. Tuangalie ni nini tuwape. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema warudi kazini. Huruma sio huruma, upendo sio upendo. Wakarudi kazini, lakini alijua kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wakirudi kazini hawa na wale ambao hawatarudi kazini, kuna gharama ambayo serikali itaibeba tena kwa mara ya pili.
Uongo kweli? Gharama yake ni nini? Dr. Samia Suluhu Hassan alipata jumla ya watumishi waliowasilisha fomu za madai 14,798 waliowasilisha fomu za madai yale, si ndio? Katika hao 14,798 hadi kufikia tarehe 10 Novemba 2023, jumla ya maombi 14,742 sawa na asilimia 99.62 yalilipwa, yamelipwa. Na fedha zilizolipwa ni shilingi bilioni 44 milioni 552 milioni 502 laki 776 elfu na 610 na senti 74. Jamani, huruma la kwanza, mtu ambaye alikuwa amefanya kosa umemwonea huruma. La pili, madai yake ya msingi umeyachukua, unaenda kulipa zaidi ya bilioni 44.5 na pengine zikaongezeka. Hiyo ni huruma, sio huruma? Ni mahaba, sio mahaba? Hivi mkimpigia makofi Mwenyezi Mungu hata waona huko mbinguni akawaruhusu. Katika hao wote madai yaliyobaki peke yake ni ya watu 56 na yanaendelea na utaratibu wa kufanyiwa malipo kama yatathibitika kuwa ya kweli. Na hili ni kijibu pamoja katika hao ni wale wapo sasa ambao walirudishwa, si ndio, kazini? Mchakato wa kurudishwa kazini mnafahamu una engage mambo mengi na procedure, si ndio, za kuangalia namna ya kuweza kuhakikisha stahili zao zinafanyaje, zinalipwa. Hapo concentration ya kwanza ilikuwa katika kulipa haki zao. Zimelipwa, zijalipwa? Sembuse hao waliorudishwa kazini, Mama Samia atashindwa kweli hapo? Atashindwa kwa yale madai ambayo yameonekana hapa kwenye risala yetu? Atashindwa, atashindwa? Nani anasema Mama Samia Suluhu Hassan atashindwa? Nyosha mkono juu. Atashindwa? Ataweza, sio eh? Tupeni muda na mimi naondoka nalo hapa na nitaenda utumishi wa umma, kazi itafanyika kupitia kauli. Madai haya yatafanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hapa nachanganya hivyo, ruhusu tu hizo hizo. Nikisema rais na mwenyekiti zote kwa pamoja, lakini namaanisha TALGWU kwa sababu ndio wazazi wa rais wa Afrika pamoja na Tanzania wa vyama vya wafanyakazi. Kwa hayo yote Mheshimiwa, nikuhakikishie mimi nimekuja kwa sababu nafahamu mbali na kutimiza wajibu wangu, lakini pia bado najipenda. Sitaki kugombana wakati huu na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili jambo nalibeba na nitalifikisha. Na katika kufanya hivyo sio tu kwenye hotuba yangu, lakini nimebeba pia risala ambayo mmenipeni nyinyi wenyewe, ambayo imekabidhiwa kwangu na katibu wetu bingwa. Kwa hiyo hilo nalo ninalichukua kwa ajili ya kufanyia kazi.